Kwenda kuzungumza kitu kizuri sana. Mwambie jirani kitu kizuri. Raha, ngoja nivae na miwani maana ili nikuone vizuri. Haleluya. Haleluya. Ni kitu kizuri sana. Naomba Mungu ukawe mtu wa baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Leo tutazungumza na roho za kurithi ambazo zinaleta laana kwenye maisha yetu. Tutaona mambo mengi kadha wa kadha. Kwa nini nimefikiri nifanye hivi? Ili tusirudi nyuma, tunataka kuendelea na masomo yetu. Haleluya. Nitakwenda kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 21 na mstari wa kwanza. Unajua kuna vitu ambavyo tunavirithi kwenye maisha yetu pasipo kujua. Lakini tutaona jinsi ambavyo baba zetu au watu wa zamani au mitume au manabii au watu ambao walikuwa wakituongoza walivyopita kwenye maisha yao, na yale mambo yalikuwa yakijirudia hata kwa watoto wao, na wakati mwingine yalijirudia hata kwa wajukuu zao. Na ndivyo ilivyo hata leo kwenye maisha yetu. Mambo mengi yamejirudia, na sisi tunaishi kwenye miji yetu na tunazijua koo zetu na familia zetu. Haleluya. Kwa hiyo mojawapo nitakachokizungumza hapa, yamkini ndivyo mnavyopita kwenye familia yenu, lakini kupitia andiko hili leo Bwana atakutoa hapo katika jina la Yesu. Tunapojifunza kupitia wao, ina maana sisi tusipite walikopita. Tunatamani tupite kwenye baraka zao. Tunatamani tupite kwenye utele ambao waliokuwa nao. Tunatamani tuitwe matajiri wa mifugo kama wao. Tunatamani tuitwe watu tuliobarikiwa kama wao. Tunatamani Mungu azungumze kama alivyozungumza na wao. Mungu alizungumza nao ana kwa ana. Hata sisi inawezekana. Anaweza pia akazungumza ana kwa ana, na anaweza akazungumza hata kupitia neno lake, na anaweza kupitia hata uimbaji Mungu akazungumza. Kwa hiyo Mungu wetu anazungumza, ni sisi tujue anazungumza kwa staili gani. Tunapojifunza ndipo pale tunagundua, kumbe hata lile ni Bwana alisema. Hapa katikati yetu kuna mtu alikuja asubuhi, kuna wimbo ulikuwa unaimba ndani yake. Haleluya. Ule wimbo ni Mungu alikuwa anazungumza na wewe. Haleluya. Unapoimba kuna kitu kinaingia ndani yako, unaweza ukajishangaa. Kama kulikuwa kuna jaribu linaweza likaondoka. Kama kulikuwa kuna mtego wa adui dhidi ya ajali itaondoka, kwa sababu Bwana ameweka jambo jipya ndani yako. Ule wimbo ni utukufu wake. Atazungumza na wewe kwa staili gani? Umsikii? Wacha aweke wimbo. Haleluya. Kuna mtu katikati yetu usiku wa leo, Bwana alizungumza na wewe kupitia neno, andiko. Lile andiko ukilisoma unasikia raha. Ujue ni Bwana alikuwa anazungumza. Haleluya. Huwezi Mungu akazungumza ukasikia huzuni, hata kama hilo andiko liwe zuri au liwe baya. Lakini Mungu akizungumza kuna amani inaingia, kuna faraja inaingia, kuna tumaini linaingia, kuna maisha mapya yanaingia kwako. Haleluya. Kuna mtu leo Mungu amezungumza naye kupitia redio asubuhi, wakati anasikiliza kipindi, ghafla akahamisha kwenye kipindi cha dini, Mungu akazungumza. Haleluya. Ukasikia tu kukaa hapo, hata ukitaka kwenda kuoga unasikia kusubiri kidogo. Haleluya. Ni Mungu alikuwa anazungumza. Haleluya. Mungu atafutwi, Mungu tuko naye. Mungu tunaishi naye. Yuko karibu na sisi, tuko naye hapa. Haleluya. Kwa hiyo vyovyote vile Mungu anaweza kuzungumza. Amen.
Jana uliposikiliza kipindi cha redio, nabii wa Bwana akikuita njoo, kwa nini umekuja? Kwa nini? Haleluya. Ulishajiuliza kwa nini nilisikia kile kipindi, alafu usiku nasikia shauku, asubuhi kukuche niende tu, sina hela lakini naenda, ni mbali lakini naenda. Ni nini? Ni Mungu alikuwa anazungumza na wewe ya kwamba jibu liko kwenye hii madhabahu, na kama liko kwenye hii madhabahu na ile nguvu ya msukumo wa wewe kufika hapa, lazima Mungu aonekane. Haleluya. Kwa hiyo tuna uhakika na tunachokizungumza, tuna uhakika na tunachokitamka, tuna uhakika na Mungu tuliye naye, tuna uhakika na baba yetu nabii, tuna uhakika na matamshi yake, tunao uhakika kwa sababu tumemwamini kwamba neno lolote analolitoa kupitia kinywa chake ni Mungu amezungumza. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ni kutii. Haleluya. Tunapotii ndipo pale Mungu anaonekana kwetu. Utii ni bora. Maisha yetu yanahitaji utii. Huko mahali hapa kwa nabii, chochote atakachokuambia lazima utii. Ukitii utamwona Mungu. Haleluya. Kwa hiyo chochote atakachosema sikiliza. Haleluya. Na nabii wetu utamuona kwa sababu baba yetu anaonekana. Amen. Kwa hiyo kaa mkao wa kutulia. Amen. Haleluya. Na amesema lazima atawaona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutupa baba ambaye ana upendo, hajali chochote muda wake, ila anajali muda wetu. Amen. Kwa hiyo wewe mgeni umefika mahali sahihi. Leo tutatoka kwenye hizo roho za mateso katika jina la Yesu, maana muda si mrefu tutamwona Bwana akitufariji na kutuondolea hayo yote. Nitasoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 21 na ule mstari. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Haleluya. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo Sara aliolewa na mwanaume anaitwa Ibrahimu, lakini katika maisha yao yote hawakuwa na mtoto. Ina maana Sara alikuwa ni tasa, alikuwa ni mwanamke ambaye hana uzao. Tunasema alikuwa tasa kwa sababu wakati Sara ameona amekawia kupata mtoto, ndipo alipoamua kumwambia mume wake, kumshawishi kwamba aingie kwa mjakazi wake Hajiri ili ampatie mwana kupitia Hajiri. Haleluya. Na kweli Ibrahimu alitii sauti ya mkewe alipomjilia Hajiri. Tunaona Hajiri alipata mimba na kuzaa mtoto mwanaume ambaye aliitwa Isaka. Haleluya. Kwa hiyo hapa tuna uhakika kwamba tatizo halikuwa kwa Ibrahimu, tatizo lilikuwa kwa Sara. Naomba Mungu hilo tatizo lisiwe kwako kabisa katika jina la Yesu. Lakini pamoja na haya yote tunaona jinsi ambavyo ile roho iliyokuwa kwa Sara ikaendelea kuwa cheni hata kwa mwanaye ambaye alimzaa anayeitwa Isaka. Haleluya. Nitaenda utaelewa tu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 25 na ule mstari wa 21 hadi 23. 21 hadi 23. Nikianzia mstari wa 19. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu, Ibrahimu aliyomzalia Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 Alipomtwaa Rebeka binti Fanueli Mshami na Padan Aram ndugu wa Labani Mshami kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa faa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Haleluya. Haya ni maandiko ambayo tunayaona ni neno la Bwana. Haleluya. Na nitaenda taratibu kwa sababu ninapokusomea wewe kamata hayo, ili baadaye nikija kukuelezea nini kinachoendelea kwenye ulimwengu huu utanielewa. Amen. Sasa hii roho iliendelea kutoka kwa Sara kuja kwa Rebeka ambaye ni mke wa Isaka. Haleluya. Na yeye alikuwa ni tasa. Amen. Sasa tunaona kwa mwanae Isaka ambaye ni Yakobo, na yeye anaoa mke, na yule mke na yeye anakuwa ni tasa, hazai. Sijui unaweza kunielewa eh? Tutaenda tu tutaelewana. Mwanzo 30 na ule mstari wa kwanza. Naye Raheli alipoona ya kuwa amzalia Yakobo mwana, Raheli alimwonea nduguye wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha. Sikiliza hapo. Yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana. Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana kwa huyo, akamuita jina lake Dani. Haleluya. Haleluya. Napenda. Haleluya. Tunaposoma Biblia, Biblia ndio maisha yetu leo. Hii Biblia haizungumzi jana, inazungumza leo na hata milele. Biblia itaendelea kuzungumza. Kwa hiyo aliyoandika Biblia ni Mungu. Anajua kwamba hawa wanadamu wanapita, na kweli tunapita. Watatokaje? Haleluya. Hapo ndio kwenye swali. Lakini leo tunapoona mambo haya, tunajua kwamba kumbe kuna family spirit au roho za kifamilia zinazofuatilia vizazi hata vizazi. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo Sara alikuwa ni tasa, hazai. Haleluya. Alafu Ibrahimu alivyoenda mbele za Bwana, akawa mkamilifu kwa Bwana, Mungu akazungumza naye, akamwambia, nitakupa uzao na uzao wako utatoka kwenye viuno vyako. Haleluya. Tatizo sisi tuna haraka. Tunaona kama Mungu amechelewa. Tunaona kama Mungu hafanyi. Mbona nimeombewa sana lakini sioni? Unaamua kutumia shortcut ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kumbe unakwenda kuharibu maisha yako kabisa. Haleluya. Sara akajiona kwamba ni duni sana. Kwa nini sina uzao? Mwanamke yoyote ambaye amechelewa lazima anajisikia vibaya.
Lakini kumbe Mungu si kama mwanadamu. Mungu haangalii kama wanadamu tunavyoangalia. Mungu wetu anatuangalia kuliko tunavyofikiria sisi. Haleluya. Mungu wetu anasema hachelewi wala hawai. Siku moja ni miaka 1000 kwa Mungu na siku 1000 ni siku moja kwa Mungu. Akiwa na maana hii, Sara pamoja na kucheleweshwa, pamoja na kuwa muda wake umepita, kwa kawaida ya desturi za wanawake, muda wako ukipita, siku zako zikikoma, ni ngumu kubeba ujauzito kabisa. Haleluya. Lakini kumbe Mungu ni Mungu. Yeye ndo anajua mbegu zetu, anajua uzao wetu, anajua matumbo yetu. Yeye ndio aliyetuumba. Anatufundisha kwamba haijalishi kwamba umepitiliza siku za kuolewa, haijalishi umri wako umeenda sana, Mungu wetu anaweza akakurudisha nyuma ukapata kijana ambaye haleluya, hadi ukashangaa, huyu kweli atanioa huyu? Mimi na miaka 45, yeye na miaka 35, lakini ndo kijana anasema ndo nimekupenda tena tufunge ndoa. Sema inawezekana. Haleluya. Tunatamani kuwahi. Usiharakishe vitu. Mwamini Mungu. Mathalani umefika leo, sasa anza utaratibu leo. Mungu utamuona kama pale tu utakapokuwa na uvumilivu. Lile tunda la Roho akatuambia uvumilivu, mwisho akaweka kiasi. Haleluya. Kwa hiyo Sara akaharakisha, akamwambia mumewe, ingia kwa mjakazi wangu ili angalau unipatie mtoto kupitia yeye. Hakuna mwanamke anaweza kukubebea wewe mimba. Haleluya. Na yeye anatamani huyo huyo mtoto. Kwa hiyo alipokubali Ibrahimu kuingia kwa Hajiri, hasira kwa Sara ikaingia wivu. Akamuona kama Hajiri anaringa, kumbe Hajiri haringi. Yamkini alisikia na yeye furaha kubeba mimba. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukatamani kweli, mme wako amechelewa na wewe umechelewa, unatamani mtoto, ukamshawishi mme wako akazae nje ya ndoa, na kuambia anaweza akahamia huko huko. Haleluya. Wewe ni bora usubiri majira ya Bwana. Unaposoma andiko hili mwambie Bwana, bado kidogo tu nitaendelea kusubiri, maadamu ninajua wewe bado uko hai na mimi ninaishi. Mathalani umeachilia tu uhai kwangu, naamini nitapokea. Haleluya. Majira yale yale ya kukoma kwa Sara. Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakupa uzao kupitia mkeo. Haleluya. Japo Isaka naye atakuwa mkuu, lakini agano langu ni kwa mtoto ambaye atatoka kwenye kiuno chako. Haleluya. Yaani nikwambie siri, hata Sara mwenyewe aliposikia maneno hayo ambayo Mungu anazungumza na Ibrahimu, alicheka. Akasema, niwapo mkongwe wa siku nyingi nitapata furaha gani kwa bwana wangu? Haleluya. Lakini majira yalipofika, cha ajabu Sara akashangaa, katoto kanaruka kwenye tumbo lake. Ndipo akajua ya kwamba kumbe Mungu hachelewi. Tunaweza hata maisha yetu leo. Leo unaitwa maskini, kesho unaweza lugha ikabadilika, tafsiri za watu zikabadilika, masikio ya watu yakaanza kukubadilikia tena, ukaitwa jina jipya, tajiri kapita, mbarikiwa kapita. Inawezekana katika mtaa wenu nyumba nzuri ikawa ni ya kwako. Inawezekana. Kwa Mama Veda ni nyumba nzuri kuliko zote katika jina la Yesu. Haleluya. Inawezekana. Ana hujachelewa, yuko hapa atakaye kufanana. Haleluya. Inawezekana.
Yuko hapa ametulia, ameamini kupitia ili andiko. Sasa kitu ambacho mimi kinazidi kunishangaza, baada tu ya Sara kumzaa Isaka, yule mtoto alipokuwa tu, haleluya, na Isaka naye akaoa mke. Umri ulipofika wa kuoa, Isaka akaoa mke. Haleluya. Mke wake alikuwa anaitwa Rebeka, kama nilivyosoma. Alipomuoa yule mwanamke hakuna uzao. Haleluya. Mama yake na Isaka alikuwa tasa, wakamwomba Bwana wakapata mtoto. Isaka naye amemuoa Rebeka, na yeye ni mwanamke ambaye uzao wake haupatikani, ni tasa. Roho za kurithi zipo hata kwenye maisha yetu. Inawezekana ni roho za magonjwa, inawezekana ni roho ya kukataliwa, inawezekana ni roho ya umaskini, inawezekana ni roho ya kutokuolewa, inawezekana ni roho ya kutokuoa. Inawezekana hizi roho zinafuatilia familia zetu kizazi hata kizazi. Haleluya. Ndipo pale tunaona Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mkewe Rebeka. Mungu akamkumbuka Rebeka, akalifungua tumbo lake, ndipo Rebeka akapata mimba. Haleluya. Lakini mimba ya Rebeka ilikuwa ni mimba ya mapacha. Haleluya. Wakawa wanashindana huko tumboni. Mungu akikupa kitu anakupa double. Ulikuwa unatamani maisha mazuri, Mungu anakupa double maisha mazuri mpaka yanapitiliza. Ulikuwa unatamani duka zuri, basi Mungu anakupa duka zuri kuliko hata ulivyokuwa na matarajio nayo. Ulikuwa unatamani nyumba nzuri, yani Mungu anakupa nyumba kama ulikuwa umechora ya chini, anakupa nyumba zilizopangana, nyumba ya juu. Haleluya. Inawezekana. Haleluya. Hata kwenye maisha yetu halisia tumeona katikati yetu. Hata mzee Mushi alishuhudia kwamba kweli nilikuwa na duka moja, maduka mengi, lakini kwa sababu ya Bwana likabaki moja. Baba akamwambia, na hakika kila kilichopotea kwako kitarejeshwa maradufu. Sasa hivi ana maduka, hata hana shida, yeye anatembelea tu mahesabu. Haleluya. Na yuko katikati yetu, anaamini ya kwamba Mungu aliyemvusha eneo hilo atamfanikisha na zaidi ya hayo. Haleluya. Sasa wewe umekaa unashangaa nini? Mungu anatenda, atatenda kwako. Haleluya. Sasa tunaona jinsi ambavyo wale watoto walizaliwa. Nitarudi huko. Haleluya. Lakini cha ajabu, Yakobo naye kutoka kwenye uzao wa Isaka, Yakobo anaoa mke Raheli. Yule mwanamke aliyemuoa na yeye akawa tasa, hazai. Unaona hiyo ni hatari. Ukikaa bila kuwa katika roho, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, ukapuuzia, kwa sababu vitu vingi ambavyo adui anatushika navyo tunaona kama ni kawaida. Kwani mtoto ni nini bwana? Wewe, mtoto ni baraka, mtoto ni furaha, mtoto ni amani, mtoto ni kila kitu. Haleluya. Yaani ukiwa na mtoto kuna raha yake. Haleluya. Hakuna kawaida. Haleluya. Yakobo alipomuoa mwanamke naye hazai, tasa. Yule mwanamke akamshauri mumewe sawa na Sara alivyomshauri Ibrahimu aingie kwa mjakazi. Ndivyo ilivyotokea hata kwa Yakobo, akamshauri kwamba naomba uingie kwa huyu mjakazi wangu Bilha, yamkini nijipatie mtoto kwake, ajifungulie kwenye mapaja yangu ili nihisi nina mtoto. Kumbe ni makosa.
Roho za kurithi. Haleluya. Tutazikwepa wapi? Haleluya. Lakini Jesus power, tutavunja hiyo roho na Mungu atahusika kwenye maisha yako. Kila nguvu ambayo inatesa maisha yako zitavunjika katika jina la Yesu. Anamshawishi the same kama Sara. Hapo ndipo nikamshangaa Mungu zaidi. Haleluya. Mungu wetu anaweza, hajawahi kushindwa. Haleluya. Tutaenda, tutafika. Haleluya. Mungu ashukuriwe aliyetuweka hapa. Leo tutavunja, tutabomoa, tutaharibu, tutateketeza, tutaangamiza kabisa, na mtu mmoja atapokea mtoto, na leo tutamfurahia yeye katika jina la Yesu. Haleluya. Twende kazi. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma hadi wa 25. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Na Ibrahimu aliambiwa hivyo hivyo. Nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote. Na Ibrahimu aliambiwa hivyo hivyo. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kama Ibrahimu. Haleluya. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Mstari wa 7 ndio wa muhimu. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu. Maana aliogopa akaogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa ni mzuri wa uso. Haleluya. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamuona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamuita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yako. Abimeleki akasema, ni nini hii uliotutendea? Labda mtu mmoja wapo angelilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungelitutia hatiani. Abimeleki akaamuru watu wote akasema, amgusaye mtu huyu na mkewe lazima atauawa. Isaka akapanda mbegu katika ile nchi, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Haleluya. Haleluya. Sasa si umesikia hiyo? Twende Mwanzo 12 na mstari wa 12. Hizi roho ziko, hazichezi mbali, ziko zinacheza na sisi, lakini leo tutazibatilisha. Na sisi tumegundua siri. Hii siri tuliyogundua, hakuna atakayeondoka hapa akatoka na roho za kurithi, never. Amen. Mwanzo 12 na ule mstari wa 12. Basi ikawa Wamisri watakapokuona watasema, huyu mkewe, kisha wataniua mimi na wewe. Ngoja nianzie hapa juu kidogo.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa. Natamani uelewe. Naomba nianzie mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka kwenye nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe mbaraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote walivyokuwa wamevipata na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Ibrahimu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Na naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Haleluya. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Kulikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalita jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda upande wa kusini. Basi kulikuwa na njaa. Sasa sikiliza mstari wa 10 ndio ninaoutaka. Haleluya. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Umeipata hiyo eh? Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Haleluya. Wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana, sema mstari wa 17, lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamuita Abrahamu akasema, nini hii ulionitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyu ni mkeo? Mbona ulisema huyu ni umbu langu, hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyu mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, akampeleka njiani na mkewe na kile alichokuwa nacho. Haleluya. Tunaona jinsi hizi roho zinavyotembea, si ni kweli? Tunaona jinsi ambavyo Ibrahimu wakati njaa imekuwa kubwa sana katika nchi yao, akaelekea Misri. Kule Misri wakati wanaenda, akamwambia mke wake, tafadhali useme wewe ni dada yangu, ili niishi kwa ajili yako na wewe uishi kwa ajili yangu. Wakakubaliana. Kumbe na kwa Isaka hivyo hivyo, njaa ilipokuwa kubwa, na wao wakaelekea kutafuta sehemu kwenye neema ya chakula ya shibe. Lakini Mungu alimtokea Isaka akamwambia yeye asiende Misri. Haleluya. Akaenda sawa na neno la Bwana lilivyomwagiza. Akafika na yeye njiani akamwambia mkewe, useme mimi ni ndugu yako, tena dada yako. Haleluya. Hizi roho zipo na leo zitaondoka katika jina la Yesu. Haikuishia hapo.
Mwanzo 20 mstari wa 2, alafu tutaenda mstari wa 11. Mwanzo 20 mstari wa 2. Ibrahimu akamnena Sara mkewe. Nitaanza mstari wa kwanza. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mkewe huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Haleluya. Mara mbili Ibrahimu anamnena Sara kwamba ni ndugu yake, na wote wafalme walikuwa wakimrukia Sara kwa sababu alikuwa ni mtoto mzuri. Biblia inasema alikuwa ni mzuri wa uso, na hata Rebeka alikuwa ni mzuri wa uso. Haleluya. Na hata Raheli alikuwa ni mzuri, ndio maana hata Yakobo akatumika miaka 14 kwa ajili yake. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu tunatamani hizi roho zisiwe kwetu katika jina la Yesu. Hawa watu walirithi mambo ya kale, na sisi hatutamani tutoke huko. Haleluya. Hatutamani yale maisha ya dhiki, maisha ya kutembea pasipo maisha yetu halisi. Uko Mkristo kwa sababu wazazi wako ni Wakristo, na wengine wako kwenye dini walizonazo kwa sababu ndizo walizokuta wazazi wao wapo. Leo kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ni tamaduni zao, walikuta hivyo, wanaenda kwa waganga kuaguliwa, ndio kupona, ndio kwa dokta. Haleluya. Naomba Mungu isiwe kwetu katika jina la Yesu. Haya maisha tunayoishi inawezekana kutoka huko. Umekuja kwenye hii madhabahu, lazima Mungu ahusike na maisha yako. Leo tunatamani wote tutoke huko. Ukisoma kwenye Maombolezo unaona Biblia inasema baba zetu wametenda dhambi nao hawapo. Wakina Ibrahimu, babu zetu akina mzee Grigori, leo hawapo, lakini sisi tunaishi maisha yao. Tuliwaona wakienda kuagua na sisi tunaenda kuagua. Tuliona wakienda kwa waganga wa kienyeji na sisi tunaenda kwa waganga wa kienyeji. Tuliona ya kwamba lazima mtu arithishwe mkoba na sisi tuko hivyo. Lakini leo ashukuriwe Mungu, kwenye madhabahu za kiroho tutakwenda kuvunja hizo madhabahu zote, na yule adui atapata aibu na maisha yetu yatageuzwa. Leo kuna watu mnateseka sana, ukoo mzima unakufa na HIV. Ukoo mzima ni laana, lazima tuzivunje, tukatae katika jina la Yesu, ili isiwe kwetu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tunakataa hiyo, haitakuwa kwetu. Haleluya. Tukienda kwenye Mwanzo 31, maana watu wengi wamekuwa wabishi, oh, hakunaga hizo roho. Unajua, nilikuwa naongea na mama mmoja asubuhi, amenipigia simu, anahitaji msaada wa kiroho, lakini yeye akawa mjuaji kuliko mimi aliyotaka msaada kwangu. Namueleza jinsi ambavyo ananieleza hata kaka zangu, unajua tena hajaoa kabisa kwenye ukoo wetu, lakini sisi wanawake tumeolewa. Nikaanza kumweleza kama vile Bwana alivyonipa kutamka kwake. Hili somo nikahisi yamkini ilikuwa ni la kwake, kwa sababu wakati ananipigia simu ndio nimemaliza, Bwana amenipa somo hili kwa ajili ya leo, ndio na yeye ananipigia simu. Nikajua Bwana ameniconnect kwamba hii katika roho ya leo hili somo kuna mtu mmoja anakwenda kutoka katika jina la Yesu. Kupitia somo hili maisha yetu yataondoka kutoka kwenye migandamizo na leo tutakuwa salama. Haleluya.
Nikaanza kumshauri, lakini yeye sasa haleluya. Nikamwambia sasa nipigie saa 3 usiku ili tuelewane na uje kanisani. Amen. Hatuhitaji ufundi kwa Bwana. Mungu akikupa agizo, sisi hatuwezi kutulia. Agizo ndio linatusababisha tuwepo hapa, na bila wewe sisi tusingelikuwepo. Mungu amesababisha upigike huko ili uje sisi tupate kazi ya kufanya, na Mungu atukuzwe. Haleluya. Na tutakapoliondoa lile tatizo, tayari Mungu utazidi kumfurahia na wokovu utaingia kwako na maisha yatabadilika kabisa. Haleluya. Kwenye Mwanzo 31 na ule mstari wa 31 na 32, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona sasa basi umeiba miungu yangu? Yakobo akamjibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikisema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Au Yakobo sasa hapa kwenye mstari wa 32, Yakobo anajifunga kwa maneno ya kinywa chake. Anasema kwenye mstari wa 32, awaye yote utakayemuona kuwa ana miungu yako naye asiishi mbele za ndugu zetu, ukatambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Haleluya. Leo kuna vitu ambavyo tumetamka, kumbe matamshi yetu yanaweza kutufunga wenyewe vikawa vifungo. Haleluya. Hata heshima zetu, utajiri wetu tumejifungia wenyewe. Leo tunatembea na utasa kwa sababu kuna jambo ulitamka, kumbe ni tanzi. Haleluya. Huyu Yakobo hakujua, kwa sababu yeye wakati anaishi kwa Labani, muda wa kuondoka ulifika. Ndio maana Labani alipomuona Yakobo akawa duni mbele yake. Yakobo alipomtazama Labani akaona jinsi anavyomtazama vibaya. Yakobo akagundua wakati umefika wa kutoka. Kuna wakati ukifika utachukia tatizo lako. Ndio maana uko hapa. Huu ndio wakati wa uzima, huu ndio wakati wa ukombozi, huu ndio wakati wako wa utajiri na heshima yako kurudi. Huu ndio wakati wa kukalishwa kwenye kiti cha heshima. Utakapokaa kwenye hichi kiti Jumapili na kuambia Mungu anakwenda kufurumusha maadui zako, na wewe utakalia kiti chako. Barikiwe. Haleluya. Jumapili tutakapokaa kwenye kiti, kuna heshima itarudi. Yule aliyomchukua mume wako au mke wako atamrudisha. Yule aliyechukua kazi yako au biashara ataachia. Yule aliyoshika uchumi wako ataachia. Kila haki yako uliponyang'anywa kutaachiwa. Haleluya. Baba Mungu atakurudisha kwenye nafasi yako. Jumapili ndio siku yenyewe. Haleluya. Tutakapokaa kwenye kiti, hiyo neema naiona inavyokwenda kutokea kwako. Naona tofauti itakayokuja kwako. Naona muujiza wa ajabu utakaoingia kwako. Haleluya. Wewe ni mheshimiwa. Wewe ni mtu upendwaye sana na Bwana. Wewe ni mtu wa thamani mno. Hiyo roho ya kujikataa iondoke katika jina la Yesu. Tutakapokaa kwenye kiti na kuambia ushuhuda. Mimi nimesema shuhuda wa kwanza ni mimi. Haleluya. Makimori, shuhuda wa kwanza ni mimi. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu yanaweza kubadilika. Yakobo hakujua. Wakati amemuona kwamba huyu jamaa ananiangalia vibaya, akaondoka. Alipofika kule porini, akaita watu, kaniitieni wake zangu. Haleluya. Yaani Lea na Raheli na wale wake wote masuria waende. Walipofika kule, Yakobo akaanza kuwasomesha wake zake. Akawaambia, Mungu ninayemtumikia amenitokea usiku wa leo. Mmeona jinsi baba yenu alivyokuwa ananiangalia vibaya.
Na Mungu amenibariki kwa vingi. Mungu alinipa ndoto na ile ndoto imetimia kwangu. Wakati nikiona wale wanyama walipokuwa wakitaka kupandwa na mabeberu, wakati wanakunywa maji, mimba zilizoingia zilikuwa ni lile agano tulilofanya na baba yako ya kwamba wanyama wote watakaokuwa na milia watakuwa ni wangu na wake watakuwa ni wanyama wale hawana rangi yoyote. Kwa hiyo Bwana alinihifadhi mimi. Kila mnyama aliyeshika mimba alishika mimba mnyama mwenye madoadoa. Na Bwana ameniongeza zaidi ya baba yenu. Yaani nilimnyang'anya haki zake zote. Wewe ukiwa mbarikiwa ni mbarikiwa tu. Hakuna anayeweza kukunyang'anya haki yako. Kwa sababu Yakobo alitoka kwenye familia ya kikuhani. Na Labani tunaona alikuwa anaabudu miungu. Mungu gani anakimbizwa? Kuna Mungu hapo au kuna kinyago? Ni sawa na watu eti leo wanatembea na sanamu ya Bikira Maria. Acha hiyo. Haleluya. Mungu wetu anaishi ndani yetu. Yesu mwenyewe akasema, akamwambia yule mwanamke kisimani, hamtaabudu kwenye mlima huu tena, bali mtaniabudu mimi katika roho na kweli. Leo hatuabudu milimani, leo hatuombei popote, tunaombea kwenye madhabahu ya Kristo Yesu ambayo ina majibu juu ya maisha yetu. Haleluya. Unaabudije kinyago? Haleluya. Mungu amesema mimi sifananishi na chochote. Sina umbo, sina sura. Mimi ni sura ya mfano wako. Kwa hiyo ninaishi ndani yako. Ukinitafuta utaniona kwa bidii, lakini usipofanya bidii, dhambi iko mlangoni inakuotea ya kupasa uishinde. Haleluya. Tunamtaka Yesu. Yesu peke yake ndo anaweza kutusaidia. Hakuna njia yoyote. Utakesha kwenye sanamu lile aliongei, halina majibu. Muombe Mungu anaishi ndani. Haleluya. Usidanganyike eti tunaabudu mfano tu. Mfano wa nini? Mungu amesemaje kupitia andiko? Msiabudu kitu chochote, ila mniabudu mimi peke yangu katika roho zenu na nafsi zenu. Hakuna kuabudu sanamu. Ukiingia hapa hakuna picha ya aina yoyote. Tunamwabudu Mungu anaishi na sisi. Tunamwabudu Mungu anayepatikana. Haleluya. Hakuna mtu sanamu lililoshuka likampa chochote. Hakuna. Mnajitesa tunakujilisha upepo. Lakini tubadilike kwa sababu Mungu yuko. Eti Mungu wa Labani, Labani anakimbilia Mungu wake. Mkwewe amekimbia, ameona hapa nazidi kufilisika hapa, nimeshapata mali zangu, ngoja nichomoke. Mungu hawezi kukuweka katikati ya mbwa mwitu, atakutoa tu. Haleluya. Wakati umefika pale ambapo unateseka, Mungu anaweza kukutoa ukimwamini. Labani Mungu anamwambia utoke uende mpaka pale nilipokuagiza, pale ambapo ulinitolea sadaka ukapaita Betheli, pale uende na urudi kwa familia yako. Haleluya. Anaondoka Labani nyuma. Aliporudi anashangaa miungu yake haipo. Akaanza kuelezwa na ndugu zake kwamba huyu mtu amekimbia na mali zako na watoto wako. Wivu ukamwingia Labani, akaanza kumkimbiza Yakobo. Yakobo amekaa zake hana habari, anamuona baba mkwe huyu hapa. Haleluya. Mtu wa Mungu ni wa Mungu tu. Wakati yuko njiani, Yakobo amechoka akapumzika kidogo. Mungu akamwambia, ole wako umguse mtoto wangu. Usimwambie la a wala la b. Haleluya. Mungu akamuonya. Tamani Mungu awaonye adui zako ili wasisogee kwenye mji wako tena. Kila aina ya wachawi wanaokuja kukulogea, eti unaogopa bati linagonga gonga, sijui mchanga unamwagika juu ya bati, mara sijui nimechezewa usiku kucha, ukiamka umechanjwa chale. Leo ikome katika jina la Yesu. Adui zako lazima Bwana awaambie kabisa, hapa wao watu wameingia kwenye hii madhabahu, si mchezo.
Pale wametoka na moto wa tofauti. Hautachezewa. Mimi mpaka nishasahau habari za wachawi. Leo nimekumbuka tu sijui aje. Haleluya. Kwa sababu nakuhubiri. Haleluya. Naamini kwamba kwangu hawawezi kupita, ila wapo. Haleluya. Na tunao. Mungu akamwambia ole wako. Labani anafika akamwambia sasa nataka niwasachi kwa sababu mmechukua miungu yangu. Yakobo bila kufikiri akaamini kabisa katika wake zangu hawa hakuna anayeabudu miungu. Kwa hiyo akawa na amewa-appreciate wake zake, hawawezi kufanya hicho kitu. Akamwambia baba mkwe kwamba sasa kwa sababu ya dharau, yoyote utakayemkuta na hicho kinyago na afe, asiishi. Lile ni neno lililotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Hapa mzee Veda unaweza kumuona hivi akitamka jambo linakuwa, kwa sababu ni kuhani wa Bwana. Wazee wote hawa, mzee Mushi, wote hawa wakitamka neno linakuwa, kwa sababu ndio wazee walioaminika kwenye madhabahu. Neno la wazee halibadilikagi, huwaga ni sheria, ni kama neno la Waajemi halibadiliki. Kwa hiyo hawa wazee waogope sana, wakisema wewe nenda umepona, amini umepona. Haleluya. Inawezekana. Haleluya. Mwambie jirani inawezekana. Labani hakujua kumbe Raheli aliviiba vile vinyago. Yamkini nahisi Raheli hakupenda mazingira ya baba yake kuabudu vinyago, ndio maana aliviiba ili baba yake yamkini akivikosa anaweza akashuka mbele za Bwana akamwabudu Mungu wa kweli. Maana tunaona ya kwamba ondoeni vitu viovu katikati yenu, na Israeli alifanya hilo andiko. Au kata miashera ya baba yako alafu jenga madhabahu ya Mungu. Ndicho kitu Raheli alifanya. Lakini kumbe hakujua. Labani alipotamka, alitamka katika roho, na baba mkwe akaingia kusachi vitu, kila chumba akamwaga vitu, ujue ni Mungu. Labani alikuwa mchawi. Alikuwa mchawi kwa nini? Haiwezekani Yakobo na akili zake zote za kufanya mbinu mpaka kumnyang'anya ndugu yake uzaliwa wa kwanza, ni mtu mwenye akili. Mpaka kumkimbia ndugu yake Esau, ni mtu mwenye mahesabu. Mpaka kulala kwenye jiwe na kuota ndoto na kujua hapa ni lango la Mungu. Hakuwa mtu wa kawaida. Mpaka akasema hapa ni lango la mbinguni, akaweka agano pale, akasema nitakapokwenda nikirudi, Bwana ukinibariki mahali hapa nitakujengea. Akatoa sadaka yake, akamwaga mafuta pale na akaenda. Haleluya. Na akabadilisha mji ule jina, akapaita Betheli. Na leo Betheli ni sehemu ya kuabudiwa. Haleluya. Inawezekana hata kwenye mji wako ukajenga madhabahu. Inawezekana kwenye ndoa yako ukaijengea madhabahu. Inawezekana kwenye kazi yako ukaijengea madhabahu. Inawezekana. Madhabahu ya kujengwa ni kitu kigumu sana ambacho kinaumiza moyo wako. Haleluya. Walijenga kwa gharama. Haleluya. Alikuwa na akili, lakini shangaa eti anamtumikia Labani miaka 21 na zaidi, kwa sababu alipompata Raheli bado aliendelea kukaa. Na Labani akakiri, Yakobo akakiri akasema, umenibadilishia mshahara wangu mara 10, lakini leo Bwana amenipa neema, nina mali zote hizi, bado unanifuatilia. Sasa utakayemkuta na kufa. Zamani mtoto yoyote akiwa mwanamke kwenye siku zake, mwanaume atakiwa hata kusogea. Haleluya. Hata madhabahuni utakiwa kuja. Zamani kabla ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baba mkwe Mwanangu hapa sisogei, pamoja na anatamani kweli kumsachi, lakini afanyaje? Ndio sheria. Kumbe mwanae ndio anacho. Yakobo akajifunga kwa maneno ya kinywa chake. Leo tunaona jinsi ambavyo Labani alivyovikosa vile vinyago, wakaweka agano, wakapanga vile vyungu, wakala chakula pale. Lile agano, kitu ambacho Labani nilimuelewa pale, akamwambia Yakobo kwamba nakuomba kupitia agano hili la hivi vyungu usije ukaoa mke mwingine zaidi ya hawa mabinti zangu. Haleluya. Watu wenye akili. Alijua kwamba watoto wangu nataka waende wakapate raha, lakini sio mateso. Ndio baba ambaye mwenye busara niliona ya mwisho alilolitamka, na ikawa hivyo. Lakini Raheli hakuchukua raundi. Wakati amechukua mimba ya mtoto wa pili, ghafla mauti ikamfikiria, sawa na neno la mumewe alilotamka ya kwamba atakayekutwa na vinyago atakufa. Pamoja na kuonekana, lakini alikuwa navyo. Haleluya. Mwanzo 35:16. 16. Akasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu, akafika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utazaa mwanaume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamuita jina lake Benoni, lakini babaye akamuita Benjamini. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efrathi, ndio Bethlehemu. Haleluya. Tunaona kweli kwa neno la Yakobo Raheli alikufa, lakini Raheli angelisema pale, kifo kisingekuwa kwake. Tunaishi, tunatembea, lakini tunatembea, yamkini kuna laana iko nyuma yako. Yamkini huijui kabisa, na yamkini unaijua. Wakati mwingine Mungu anaweza amekuleta hapa. Wakati nazungumza, unaweza ukaendelea kufikiri kwenye ukoo wetu kuna tatizo gani? Je, kuna magonjwa ya kurithi? Kama yapo, leo Bwana atayaondoa. Wakati tuko hapa, anza kuwaza kuna laana gani kwenye ukoo wetu. Haleluya. Nakumbuka mjomba wangu alifungwa magereza. Alikaa sana magereza. Lakini kwenye ukoo wa mama yangu, kwetu sisi kwenye familia yetu, mdogo wangu wa mwisho amefungwa kifungo cha muda mrefu sana. Anatoka kesho kutwa, lakini amefungwa. Nikatafuta huyu amefungwa, amefungwaje? Nikapiga simu kumuuliza mama, hivi kwenu kuna mtu aliwahi kufungwa? Nikaanza kwanza na baba. Baba akasema kwetu hatuna mambo ya kufungwa fungwa hayo, muulize mama yako. Haleluya. Wamama ndo tunateswa. Haleluya. Nikamuuliza mama, hivi kwetu kuna mtu alifungwa? Ndipo mama alipofunguka, lakini alishasahaugi, maana huyo mjomba naye alishakufaga zamani. Haleluya. Kumbe alifungwa kifungo kirefu. Nikisema kirefu naelewa kuanzia miaka 30 kwenda juu. Hicho ni kifungo kirefu. Lakini alitoka akasurvive na alikufa kifo cha kawaida. Sasa mdogo wangu mimi wa mwisho yuko magereza. Katika jina la Yesu nikasimama kama kuhani, nikazungumza na hiyo roho ya kifungo, nikasema hakuna atakayefungwa kwenye familia yetu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ni mwisho na mwanzo. Ndivyo itakuwa kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi naitwa Magdalena, jina la bibi. Mtoto wa kwanza nyumbani, mtoto wa pili nyumbani. Bibi alizaa watoto wote nyumbani. Haleluya.
Lakini ashukuriwe Bwana alikuwa na hela, mimi sikuwa na hela. Haleluya. Natamani ningerisi na pesa. Amen. Kwa hiyo hizi roho, nilipomjua Kristo, nikamkubali, nikampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikasimama kama kuhani, nikavunja, nikabomoa, nikaharibu na kuteketeza, nikapanda neno kwenye jina langu, nikatoa sadaka. Leo naitwa Magdalena. Lile lile jina, lakini sio jina la bibi yangu. Haleluya. Itakuwa kwako katika jina la Yesu. Huyu mwanamke alizaa akamwita mtoto Benoni, laana hiyo. Lakini baba yake akagundua hapa ili jina mtoto wangu atateseka, akasema huyo ataitwa Benjamini. Kila jina ulilopewa ovu kwenye maisha yako leo tunalibadilisha katika jina la Yesu. Jina linaweza kukuweka chini ukawa na mateso, lakini leo Bwana akutoe hapo katika jina la Yesu. Kila jina ambalo halizai kwenye maisha yako leo tunaliondoa katika jina la Yesu. Kwa sababu Ibrahimu alipokuwa anaitwa Abrahamu, lile jina lilikuwa halizai, lile jina lilikuwa tasa, na Sarai jina lake lilikuwa tasa. Ndio maana Bwana akamwambia, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu, maana leo nitaweka agano kati ya mimi na wewe, ila jina lako utaitwa tena Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahimu, maana wewe ni baba wa mataifa mengi. Na mstari wa 15, Sarai mkeo hataitwa tena Sarai, bali jina lake ni Sara, maana yeye ni mama wa mataifa mengi. Haleluya. Nyota ikawaka. Baada tu ya kubadilishwa jina, adui wakawa karibu na yeye. Mfalme Abimeleki anaona chombo hicho kinapita, akakitwaa. Nyota. Wale watu hawakutafuta Sara, walitafuta nyota ndani ya Sara. Haleluya. Naomba Bwana akufunike hiyo nyota yako ili iwe nyota yenye heri, nyota ya baraka, nyota ya mafanikio, nyota itakayokuelekeza kwenye haki zako. Hiyo nyota yako hakuna adui atakayeichukua katika jina la Yesu. Inawezekana. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Simama kwa miguu yako. Iko neema inakwenda kushuka mahali hapa. Tutakapokwenda kumwona Bwana tena kwa wakati huu, inua mikono yako juu. Mwamini Mungu aliyekuleta hapa. Hii madhabahu haijawahi kumtupa mtu. Wewe ni wa thamani mahali hapa. Fanya mahali hapa ni sehemu yako. Mwambie Bwana, kutana na mimi hapa ili nijue uko hapa. Mwambie Bwana, niponye hapa ili nijue uko hapa. Sema, Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ninakwenda kinyume na kila roho za kurithi. Katika jina la Yesu, ninakwenda kinyume na kila madhabahu za family spirit juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kila roho za kurithi, iwe nguvu ya jina nililorithi kwa wazazi wangu, siku ya leo ninavunja, ninavunja, ninavunja katika jina la Yesu. Ninabomoa kila mipango na ila za ibilisi juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya roho ya utasa kwenye maisha yangu, iwe ni utasa wa kifedha, siku ya leo ninavunja kwa jina la Yesu. Ninabomoa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Haya, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya wakati huu. Tunakutukuza wewe Mungu wa kweli, unaotenda mambo ya kushangaza. Baba, katushangaze kila mmoja aliyoingia kwenye madhabahu hii. Bwana, uponyaji ni sehemu yake. Tunakushukuru mfalme wa amani, watakapokwenda kukutana na nabii wako Bwana, uzima ukafanyike kwao, wakafanyike nguvu na afya kwenye miili yao.
Katika jina la Yesu. Baba, tumeomba tukiamini, sema amen.